Hizi ndizo mbinu zitakazokusaidia wewe mwanaume na wewe mwanamke ambaye unafanya mchezo mchafu wa kujichua au kufanya punyeto au kunyonga au kufanya masturbation. Yamkini umekuwa ukitafuta kila namna ya kuweza kuacha hiyo hali ya kujichua, lakini kwa sababu ya kutokuwa na uwezo au kutokuwa na kujua mbinu gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kuepukana na hayo madhara au hiyo hali ya kujichua, umejikuta ukiendelea kufanya masturbation na umeshaanza kuona imeanza kukuletea madhara. Nitakuletea mbinu kadhaa ambazo zitakusaidia kuweza kuacha hiyo hali au huo mchezo mchafu wa kujichua. Jambo la kwanza, inatakiwa uache kuangalia video za uchi. Lakini pia kama wewe unaangalia picha za ngono, inatakiwa uweze kuweka commitment ya kuweza kuacha hiyo hali ya kuwa unaangalia mara kwa mara, kwa sababu unavyokuwa unafanya hizo, unavyokuwa unaangalia picha za uchi au hizo video za ngono, zinakuwa zinakaa kichwani, na zikishakaa kichwani huwa zinapelekea kuleta hisia. Kwa kuna muda unakuta tu umekaa, lakini unajikuta unaanza kuingia katika hiyo hali ya kuanza kujichua, na mwisho wa siku inaanza kukuletea madhara. Lakini jambo la pili, kwa wale ambao huwa wanafanya punyeto ukiwa unaenda kuoga au bafuni, anza kuweka mikakati ya kuweza kuachana na hiyo hali ya kufanya huo mchezo mchafu wa kujichua kipindi ukiwa unajisafisha mwili wako au unaoga. Lakini jambo la tatu, jaribu kuangalia, jaribu kufikiria madhara aidha ambayo umeshayapata au bado haujaanza kuyapata, lakini ndio madhara ambayo yanaweza yakajitokeza endapo utakuwa unafanya mchezo mchafu wa kujichua. Ukishajua ni madhara yapi ambayo unaweza ukayapata kipindi ukiwa unafanya mchezo mchafu wa kujichua, unaweza ukaanza wewe mwenyewe kuona ni namna gani ya kuweza kuacha ili uweze kujinusuru kutokana na kupata hayo madhara. Lakini jambo jingine, kuna watu ambao huwa wanasema najichua hii mara ya mwisho, najichua hii itakuwa ndo mara ya mwisho. Hapana, jaribu kwa kutoka kwenye hiyo comfort zone au kutoka kwenye hiyo engo kwamba eti najichua leo ni mara ya mwisho. Watu wengi ambao huwa wanajichua huwa wanasema kila siku kwamba hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kujichua, lakini kila siku unakuta huyu mwanamke anajichua na anaendelea kusema hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho. Kwa unakuta ameshajichua mara nyingi sana, na kila hizo mara nyingi anazojichua ambazo anajichua anasema hii ndio mara yangu ya mwisho, na matokeo yake inampelekea kuwa mraibu. Lakini jambo jingine, kama unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unapenda kukaa peke yako chumbani au unapenda ni mtu wa kukaa sehemu ambazo ni za peke yako peke yako, jaribu kuacha au jaribu kufikiria namna gani ya kuweza kuepukana na hiyo hali ya kukaa peke yako peke yako. Kama ni unakuwa una marafiki, ni vizuri ukawa una associate, lakini pia kama unakuwa una ndugu na jamaa, ni vizuri ukatoka kwenye hiyo hali ya kukaa mwenyewe mara kwa mara, kwa sababu unavyokuwa unakaa mwenyewe mara kwa mara utajikuta mindset yako inabadilika na unakuwa unaanza kufikiria kuhusu masuala ya kujichua. Hata Biblia inasema kwamba an idle mind is a workshop of devil. Kwa hiyo kama unakuwa ukishajua kwamba an idle mind is a workshop of devil, basi jaribu kuassociate na watu wengine ili uweze kuepukana na hiyo hali ya kujichua au temptation za kujichua. Lakini jambo jingine ni kufanya mazoezi. Kuna baadhi ya watu huwa hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kukaa tu idle, unavyozidi tu kukaa tu kizembe, unajikuta sasa mwili wako unakuwa unakudrive. Badala wewe utumie akili kudrive mwili, wewe unatumia mwili kudrive akili. Matokeo yake utajikuta unaingia katika hiyo janga la kujichua. Kwa hiyo yamkini wewe ni mwanamke au ni mwanaume ambaye umeshafanya masturbation kwa muda mrefu na umekuwa ukitafuta mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kutoka kwenye hiyo engo au hilo kundi la watu ambao wanakuwa wanafanya mchezo mchafu wa kujichua. Nadhani ukizifuatilia vizuri hizi mbinu zangu zinaweza zikakusaidia kwa asilimia zaidi ya 99 kuweza kuepukana na hiyo hali ya kujichua. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la msingi zaidi, unahitaji uwe na commitment ya hali ya juu. Kama utashindwa kuwa na commitment, haya yote ambayo nimeyazungumza kwako yatakuwa ni kama story na utajikuta utayafanyia kazi, lakini kwa sababu hauna ile high level of commitment, utajikuta unarudi tena kwenye ile hali ya kuwa unajichua. Sasa yamkini umeshapata madhara, aidha wewe ni mwanaume lakini pia au wewe ni mwanamke, umeshapata madhara ya kuwa umefanya masturbation. Kwa upande wa mwanamke nimesha rekodi video ambayo inazungumzia madhara ambayo utayapata, lakini pia kwa mwanaume pia nishazungumzia madhara ambayo unaweza ukayapata kipindi ukiwa unafanya masturbation. Kama umeshaanza kuona yale madhara ya madhara ya masturbation umeshaanza kuyaona, unachotakiwa kukifanya ni kuchukua namba yangu kwenye bio, kanipigia simu au nitumie message moja kwa moja kupitia WhatsApp ili tuweze kushauriana Kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kuepukana na madhara mengine ambayo yanaweza yanakunyemelea kuendelea kukupatia madhara makubwa. Na kama umeshapata matatizo makubwa, nitakushauri tiba mahususi kwa ajili ya kuweza kupona kabisa hiyo changamoto na kuweza kurejea katika hali yako. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia wanaume ambao wanapitia changamoto, wanaume na wanawake ambao wanapitia changamoto katika mifumo yao ya uzazi, kama wamekuwa wameathirika na masturbation au matatizo mengine yoyote. Cha kufanya, chukua namba nipigie, nitakushauri cha kufanya. Karibu sana nikusikilize.